Arsenali, hii mambo ya kona bana. Amwachane na hii mambo ya kona bana. Bao ni moja na bado ni kona. Alafu mtapiga mdomo ati mmeshinda City.
Uliona mimi credit iende kwa kocha wa kona.
Kwa kocha wa kona.
Anaitwa Jova.
Credit.
Wewe unajua by the way, ngoja kwanza.
Credit iende kwa kocha wa kona.
Wachana credit iende kwa kocha wa kona. Tukue honest. Tukiongelelea Arsenali, wacha tuangalie hizi shida zenye ziko Arsenal. Unajua mafano wenyewe unasema City vile ilicheza na Burnley, sijui wale display poor performance na vitu kama hizo. Lakini pia to be honest, ukiangalia vile Arsenal wanacheza na hizi timu zingine, mimi sioni if Arsenal wako in a position to secure the league ati tuseme hii kitu imeenda, hii kitu ijaenda, my friends. What you saw against Newcastle in the first, yani refa alipiga kipenga hivi, Osula ashafika, ni vile tu alihata, but Newcastle walikuwa waweke bao ya kwanza hata kabla dakika igonge ilikuwa waweke bao. Walikuwa washapita defense ya Arsenal. Hivyo ndio mambo ni mbaya huko. Unaona, na bado ilikuwa ni nini? Unajua Raya alikuwa amepura mpira, wakaenda wakafinyilia huko, nani alikuwa kwa ile wing nyingine ile.
Madueke.
Wachana Madueke, kuna jamaa alikuwa kwa hiyo wing nyingine.
Mafia. Mafia.
Hii wing ya Arsenal ya right.
Si ni Eze, Eze ndo alikuwa right.
Si ni Eze. Eze.
Eze ndo alikuwa anatoka right anaingia katikati.
It was Eze. Because katikati kulikuwa ni Rice, Odegaard na
Oh, Odegaard.
Wakati wa left alikuwa huku kwa left.
Eze.
Sasa unaona hapo wakati tu mpira ilipurwa huko juu.
Yeah.
Eze akaiendea, Eze akanyang'anywa mpira kiunyonge, naye mpira kuchukuliwa mbio. Defense ikawa imepenetratiwa yote, wamefika kwa Saliba, washapiga shot. Na tena ujue bado Newcastle ilipiga shot ya pili before hata wa respond. Yaani unaona in the first 10 minutes Newcastle displayed a dominant performance against Arsenal, of which hiyo kitu kama hiyo Emirates ifai kufanyika.
They were attacking.
Na even in the first half before hiyo kona ikuje. Na kitu kingine pia itafanya niseme hii timu yenu haiko. Unajua kila saa mna attack, mna aim tu for corner. Hakuna vingine mna aim. Mnangoja tu hii mpira iende kwa Madueke, Madueke apige kwa mguu wa jamaa, alafu itoke nje. Hiyo ndio kwanza wanataka. Sasa ikifika hapo
Jana tulijaribu kuna cutback, tulijaribu na Madueke, hakuna mtu
Watu walikuwa wana expect pass mbele.
Juu unajua unajua shida yenu Shida yenu mko so poor mpaka hamwezi overload box.
Ne Madueke naye alipiga cutback nyuma.
But umeona hii kitu si mara ya kwanza hata Sporting. Unaona Arsenal ukichukua upige minus, huwezi pata striker hapo ndani. Huwezi pata striker hapo juu. Wengi wametoka midfield. Na kitambo mfike hapo Newcastle washajaa. Unaona? So nyinyi hamwezi funga zile bao zenye unawekanga hivi City tunapata Haaland ashaeka hivi mguu. Hakuna mtu kama huyu Arsenal.
Mimi siwezi support huyu jamaa. Unaona? Game zimebaki kiasi. Sasa ukianza kusema tubadilishe mpira yetu,
Hatusemi tubadilishe. Nani amesema badilishe?
Hawajasema mpira, watu wanasema
Tumesema mnacheza vibaya. Unajua huyu jamaa
Tunacheza vibaya, lakini hiyo vibaya.
vitu kidogo kidogo
Ambazo zitawakosa kikombe.
ambazo wewe kwa macho yako
Unajua huyu jamaa anakataa na hizi ndio vitu ziliwakosa against Bournemouth.
unaona bao ya nani alifunga bao.
Nashangaa na kanakataa nini?
Mimi nasema unaona bao ya Man City wakicheza na Inter Milan, Rodri. That was a cutback. Ilipigwa hivi ikarudi.
Juu walijua, oh, they were well aware of what was going inside the box.
Rodri alitoka nyuma alikapata naye.
No.
But sasa Rice afiki kwa box on time. Maybe kwa sababu ya fear.
Rice squeeze hapandi.
Rice Zubimendi hawafiki wapatikana.
Rice squeeze.
Because
Rice hapandi.
Unajua funny enough ni nini?
maybe ya fear ya
Wale wanafaa kwa overload box kama huyo namba 10 wao Eze anawekwa nje juu ya kofiti long range.
yeah.
Naye Zubimendi kitambo afike huko ni shida.
Surely.
Rice naye anakaa nyuma kuzuia counter na kina Gavi. Kwa hivyo hii hata ukipiga cutback bado mna lack options. Unaona? Wana lack lethal options pale nyuma.
Wanaogopa counter.
Unaona mpira ikirudishwa nyuma, unaona kitu nani alifanya? Kuna shot nani alipea Raya mawe, Raya akatema. Newcastle hiyo ni vitu wakirudisha nyuma na ipate huyo mzee ama ipate Guimaraes. Hiyo my friend, hiyo ni mawe. Hata kama itaenda nje. Acha tu iende nje.
Unaona kwa sababu kweli sasa naona ni kama tena ako so cautious.
Ako soko sasa alafu sana kwa set pieces.
Sasa hizi like ai hapana. Yani sasa akishapata bao moja ako ready kudefend hiyo bao moja.
Anasema Anasema Ako ready kudefend bao moja.
Na mimi nasema the best way ya kudefend bao ni kusukuma tu jamaa kwa kona, umsukume tu kabisa.
Is to attack. Kusukuma jamaa kwa kona. Umsukume, msukume, msukume kabisa.
Sawa, nyinyi mnajua, nyinyi bado nyinyi mnaambia Arteta attack, ana attack na kina nani? Mimi Arteta nakusupport peke yake.
Kwani hao si watu?
Sasa kwani hao si players? Si mnasemanga mko na players.
Kwani hao si players?
Unajua nashangaa.
Madueke, Trossard, Havertz, Gyökeres.
Jamaa unajua the same players wana debate na mtu ati yeye Saka ako form, sijui nani ako form, sijui
Saka kwanza amerudi,
Saka ndo huyo.
nini ako form.
kwanza Saka
Saka ndo huyo
Sasa
amerudi.
alirudi jana,
Saka amerudi.
alirudi jana.
alipigiwa makofi.
Alifanya nini?
Saka amerudi.
Mimi wanasemanga ati wako na winning chance ya jamaa na ile bao ilifungwa hata kabla aingie.
Aona hajarudisha fitness lakini Saka amerudi. Saka amerudi.
Na mimi hiyo 1-0 mimi niko sawa. Kocha wa set piece ulifanya kazi mzuri.
Ninyi badala muombe mnasema mko sawa.
Hiyo mimi nilisema as long as hiyo kikombe tutainua na set piece.
Yaani kila game mtakuwa
Mimi sina shida. Bora tuinue hiyo kikombe.
Oh, ni sawa, ni sawa. Next Next tena ni another opponent.
Sasa, Wacha open before hiyo lazima waombe City lose. Hii hapo ndio wasanii wako. Unajua mimi nashangaa wanasema kona.
Na City by the way, wanaona next.
Nyinyi mnaomba City lose.
City wako na next.
Sio kuna nani, lakini sidhani kama ni opponent wa kuwasumbua. Sisi ni kitu kama Sunderland, kitu kama hiyo. Sunderland wako mbaya sasa hii.
Sunderland lakini wakiamua
Si ile Sunderland ya first leg.
Yeah, true.
kuweka nini?
Hiyo zile Hakuna cha low block.
Low block hapo. Hiyo game itaisha.
Buda, City huwezi weka low block.
Itaisha Hiyo game
Unaona kama kuna mtu anaweza nini unlock low block ni City. City huwezi weka low block.
Yeah, true.
Kama jamaa alishindwa Carabao Cup.
They know to unlock.
Buda, City huwezi. Unajua kuna timu Man U ikitokea low block, hiyo nayo sisi tuta struggle. Hata Chelsea, lakini Ma City uweke low block utafunguka.
Unajua timu yenye nini wa inalemewanga
Utafunguka, my friend.
Hiyo media nini watapita kweli?
winner ya Man City ni timu ambayo inakuja.
Xhaka. Xhaka hapo akiamua tu
Sasa kama Forest imeenda hapo na ni kwao nyumbani.
Forest
Ikawatoa tano.
Tano.
Na ni kwao nyumbani.
Mkono hivi. Sasa unataka
Acha mimi nione wakishinda against si Burnley waliweka low block lakini walijaribu.
Unataka Walijaribu nini? Walikuwa nakufa.
Walijaribu.
Walikuwa nakufa.
Walijaribu.
Unajua tunaongelea low block yenyewe.
But kuna chances.
Shots zinapigwa. Unajua Man U ikitokea low block hata kucreate chance ni ngumu. Same na ama jamaa au hata si low block, kucreate chance ni ngumu na timu yoyote. City hata uweke low block watapiga tu shot na watatoa, lazima wata create chance. Unaona? City ni dangerous hata uweke low block. Sasa kitu iko hapa ni hii. Wewe Sunderland ni uombe isipigwe mingi. Juu hii kitu itamulia na goal difference.
Waokota tu maybe bao moja.
Wewe waokote kama mbili ama tatu ama hata moja. Unaona?
Moja, hata si tatu. Sababu tatu ni mingi
Lakini hii mama hii bwana City, ile City huwezi piga low block bwana. City huwezi piga low block.
Alafu saa hii Arsenal wako na bahati, hawana a big six mbele. Arsenal na bado Man City wote wawili hawana hapo mbele big six.
Wacha hivyo.
Wangepata mmoja.
Unajua hawa jamaa nani kitu fani na hawa majamaa Liverpool sasa City na Arsenal wote wakipewa hata Liverpool, unajua Chelsea ni nyasi. Mkipewa kati ya Liverpool na Manchester Hapo, unajua wacha tuachane opposition yenu hiyo hiyo points mlishachukua.
Kati yao mmoja.
Hiyo sasa tuachane nayo. Sasa hii turudishwe head to head hivi, Arsenal ipewe Man U. Hapo hakuna kitu hapo.
Hata Man City yenyewe sasa haitaki Haitaki hiyo timu.
Hata Man City yenyewe ikirudishiwa Man U saa hiyo ni lost. Hiyo ni loss, hawataki timu kama
Hawataki timu. Sasa wanataka hii yenye wanaweza dominate wao possession wakalie.
Wanataka hizi wanapigania. Unaona? Wale na wakalie. Sasa ndio naambia Mm.
Because hata saa hii unaona ndio nasema oh, yani mwenye pia naye alipanga hii fixture ni sawa tu, lakini Tote ingekuwa nyuma.
Aliwasaidia.
Tote haikuna sasa, Tote iko chini.
Nakwambia timu ambayo iko kwa relegation ni mbaya.
Huyu jamaa,
A wounded buffalo, a wounded buffalo ni mbaya.
Na wounded buffalo.
Acha
Najaribu
tuache kuongelea vitu haziwezi happen. Sasa tuongelee fixtures ziko next.
Sawa, sawa. Wacha basi Fulham mtashinda.
Tuko na Fulham next. Fulham tutashinda.
Haya, sawa. Wacha sasa Wacha
Uko sure? Cheki anaongea tuta tuta.
Tutashinda. Si walisema against nini?
Against?
Against Newcastle. Huyu jamaa alikuwa anapiga.
Bournemouth Nilisema mbona Bournemouth uongei? Bournemouth ilikuwa nilinyamaza.
Unajua sawa tupange prediction yako.
Bournemouth nilinyamaza. Bournemouth nilinyamaza.
Ulisema tutatolewa na Sporting.
City. Wacha Sporting City.
Ikauma nje.
Ehe, sawa City ehe.
Sawa, ukasema City ukapata.
City. Bournemouth.
Bournemouth ukapata.
Nikapata. Man U.
Sasa Man U achana na Man U.
Carabao Cup. Taja pia Carabao Cup. Taja hiyo.
Achana na Man U.
Unaambia nini wewe? Taja Carabao Cup.
Wakasema alisema huyu jamaa aliwaambia mweke rent kwa Newcastle.
Taja Carabao Cup. Taja Carabao Cup.
Sasa nyinyi wenye mmefungiwa nyumba, tafuteni huyu jamaa.
Unajua kitu inafaa tuelimishe fans wa Arsenal. Unajua ndio understand how poor Arsenal is, eh? Saa zingine it's good to reason. For you to understand how poor Arsenal is. Unajua najaribu kuelewesha fans wa Arsenal how poor their team is. Ndio uelewe how poor you are. Mliconcede 2 against Southampton. 2, wachana na kulose. Mliconcede mbili. Hiyo mambo ya kulose hiyo sasa tumeenda sana.
Uliona hiyo lineup against Southampton?
Wachana na hiyo line. Hataki kujua. Hiyo ni kitu usiwahi tuambie kitu tena. Hiyo ni kitu usiwahi tuambie tena. Usiwahi tuambie kitu hiyo. Man U ilipiga Man U ilipiga Chelsea na Heaven na Mazraoui.
Uliona lineup?
So hiyo ni kitu hataki kusikia. Unacheki? Na hiyo ni debate wewe unajua ni huyu jamaa.
Hakuna excuse. Hakuna excuse. Oh, sijui.
Unajua ona, huyu jamaa anafaa elewe hivi na mimi nawaambianga hivi. Unafaa kubali Arsenal sasa ina lack quality. So usituambie ati line up.
Unafaa useme tuna lack quality. Sasa tuambie
Si lineup ndio inacheza, ni players wanacheza.
Ni players who play. So sema we are lacking quality.
because Hata sasa Baka.
Sasa Baka Yamal akiumia watasema point tatu Yamal hayuko.
ukiangalia wanasema oh, hakuna excuse. Nani anaingia huyo Baji ama Olmo atacheza hapo ama Rashford.
Huyo mwenye aingie. So Hii kitu ya kutuambianga ati sijui lineup, hiyo story toa.
You play.
Tunaongelea Arsenal. Tunaongelea 32 players, hatuongelei 11 players.
Unajua tena?
So ndio uelewe, ndio maana unafaa uelewe kuwa mna struggle kushinda vikombe juu ya the entire squad, si juu ya 11 players.
Alafu tena kuna issue moja.
Unaona? So hii huyu jamaa anafaa elewe hivi, wakati wenye team inaweza umiza mtu kama Raya atoke nje, mnafaa kuwa na position to win. Mlipiga City na Ortega, si mlisema mpiga City, mlisema mpiga City bila Rodri. Ah, eh? Mlisema hivyo? Si mlisema mpiga City tano. Hamkusema tumepiga City bila Rodri, bila Ederson, bila Dias. Ah, hiyo sikusikia mkisema.
City ni City.
Lakini nyinyi mkipiga mnataka sasa tukuzuia lineup Z. Hii kitu iko hivi. Arsenal wana lack quality. Hiyo ni one. Na hiyo mnafaa mkubali. Hiyo ndio mnafaa mkubali number one.
Especially mimi nasema tu hapo mbele.
Mna lack quality mbele na katikati na kwa bench. Hiyo ni kitu serious.
A lethal attacking.
A little attacking haiko. Number two, second options haziko. Sasa badala mkubali hiyo, mtasema sijui oh Raya hakuwa, sijui Gabi sijui alikuwa injury, sijui Saka sijui amerudi.
I think tena mimi naona tena huyu Arteta tena anafaa tafute tena another striker mwingine tena.
Sijui nini. Unaona? Bro, we are talking about Arsenal. Wewe about Arsenal. Angalia Gyökeres mahali sasa amefika. Ule jamaa hata ni kama ameshasahau kufunga.
Hapana, Gyökeres hajasahau kufunga.
Amesasa kuna bao ngapi? Unajua ona unafaa ujue hivi. Unaona, nakwambianga hivi.
Gyökeres ako na bao 12.
Ona nakwambianga hivi.
Amesahau kufunga tena.
Sawa, sawa. Nilisema hivi.
Bao 12 kwa ligi ama?
Kwa ligi.
Kwa ligi. EPL.
Kwa ligi.
Sasa
Si ndio?
Kwa ligi.
kwa ligi.
Goals.
Ako na 12 goals.
Ako na 12 goals.
Na 12 goals. Let's agree on one thing. Kitu yenye mimi naambianga huyu jamaa, let's agree on one thing. Unaona ukiwa striker wa Ipswich, ufunge about 12. Hiyo ni phenomenal performance.
Yeah, kabisa.
Hiyo in fact wewe unafaa kununuliwa na timu kubwa. Lakini ukiwa striker Arsenal, 12 goals hiyo wewe ni flop.
Hey,
Hakuna kitu kingine hapo.
Maximum inafaa kuwa 20.
Maximum 20. Hiyo ndio expectation ya timu kama hizo. Bro, huwezi niambia ati Gyökeres sasa ana perform. Wewe msee perform.
Huyu hapa mimi sijasema Gyökeres
Huyo msee ameflop. So unacheki. So nikikwambia Gyökeres amesahau kufunga.
ako top level. Mimi sijasema Gyökeres ako top level.
Unaona striker wa tofauti wa jamaa na Igor Thiago hata hakuna. Even Igor Thiago ako juu, ndio kuna bao mingi.
Yeah, kuna.
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti.
Hata
Bro, tukubali.
huyu Arteta
Unajua
Mimi
anafaa kuendea huyo jamaa.
anafaa kuendea mtu mwingine.
nimekubali Arsenal. Sawa, mimi nimekubali Arsenal wana struggle kufunga.
Si tukaambia Gyökeres ana 12 goals.
Lakini kama kona ina work. Wewe kocha wa kona.
Kona haiwork, mna struggle. Kona haiwork. Juu mlipigwa na Bournemouth.
Oh, kona ina work, kona ina work.
So kama kona ina work, mngekuwa mko na kona ina work sasa simngepiga City.
Uliona? Sasa sisi jana tulipata bao nini?
Nasema simngepiga City.
Unajua tukikataa kufunga, unajua game
Unajua huyu jamaa unaongelea. Ona bro, ona nimekwambia hivi. Consider the fact that mmefunga 3 goals in the last 3 matches. Hiyo ndio sasa kuja tuambie kona ina work.
unajua kona ina work juu ya game.
Ina work juu ya nini?
Tumeshinda game mingi.
Game mingi gani?
Tumeshinda na Chelsea, tukashinda na sasa hii
Gani? Ona. Sawa, ulipigwa, wacha sasa nikutajie. Ulipigwa na Southampton 2-1. Kona ilikuwa kwa game, si ndio? City Carabao 2-0, si kona mlipiga? Bournemouth 2-1, si kona ulipiga? Sporting 0-0, si kona ulipiga? Sasa hiyo mambo ya kutuambia unajua kona haiwork, saa hii work, first leg ilikuwa ina work.
Unajua kona hii against Sporting Arteta tu alienda tu a maintain possession, game iishe.
First leg ilikuwa ina work, bro. First leg ilikuwa ina work.
Alikuwa hakutaka kupea player wake pressure.
Sasa ona first leg hiyo kona iliwork.
Mimi nasema lack of creativity.
Second leg bro, lack of creativity. Na hii ndio kitu fans wa Arsenal hawakubali.
Hiyo ndio tunakubali, hakuna creativity Arsenal.
The team is so poor to a point yenye hamwezi funga. Unajua in 3 games kufunga bao tatu kwa timu kama Arsenal, hiyo ni poor performance. Hamfai hata kuwa mnasema mnapigania ligi. Mnafaa kuwa mnasema sisi sasa ni maombi. Hamfai hata kuwa mnapiga mdomo ati bro, 3 goals in 3 matches na una lead Premier League. Hiyo ni a shameful performance. It's a shameful performance. Kitu mimi naweza sema hivi, mimi naweza pea Arteta credit for being competitive for the last 4 seasons.
Wewe sema, sema.
Hiyo nayo wacha nimpe. Ku maintain number 2 bro for the last, hiyo kitu ni ngumu. Whichever way he does it, hata kama ana bottle league but amekuwa akishinda number 2, si ndio? Of which hata Klopp alikuwa anafanya hivyo Liverpool. Hata Klopp alikuwa anabeba ligi na Pep kila saa.
Kila saa.
Klopp alikuwa anashinda hiyo number 2 na ameshinda na point mingi. Of which hata Klopp anafaa alie. Si Arteta anashindanga number 2 na nini? Juu ametandikwa, sijui Fulham, sijui hata at least Klopp alikuwa anabeba FA, Carabao. Unaona? Huyu hakuna kombe anabeba, anakuwa number 2. Kombe hakuna kombe anabeba, anakuwa number 2. Sasa ile kitu mnafaa muelewe kama fan wa Arsenal, ina hii ndio kitu tuko nayo na shida na fan wa Arsenal. Tunajaribu kuelimisha mpaka huyu ndugu yetu. Arsenal ina lack quality. Kuna wakati ungenitajia quality ya Arsenal hata hivi tu majuzi tu.
Aubameyang akiwa hapo ndani.
Kwanza mafans mtuambie Arsenal ina lack quality hapo hapo kwa comment section tuambie.
Ina lack quality. Arsenal ina lack quality. Unajua sasa hii timu yenye iko na quality peke yake Premier League by then ni City peke yake. Ni City tu na Liverpool. Hata Man U quality tu ni kitu tunahesabu. Arsenal sasa hakuna, totally hakuna, ni kipa, ni Raya, Gabi na Rice. Hao wengine mimi sijui wanga wanapewa hype ya nini.
Eberechi hapo tuliona.
Unaona? Eberechi ni mtu anafaa kuwa second choice Arsenal bana.
Eberechi bana anafanya vitu mzuri.
First choice. Anafanya nini? Buda. Unajua nakwambianga hivi. Unajua huyu jamaa anafaa elewe hivi. Kuna players wenye ukinitajia unafaa kufit Arsenal first 11. Unaona Arsenal angechukua mtu kama Bruno Fernandes. Akuja hapa kuwa attacking midfielder. Eze angekaa kiti. Eze angekaa kiti. Bro, hiyo ni fact.
Unaona Bruno.
Eze angekaa kiti.
Bruno kwa timu yoyote atafit first 11.
Angekaa kiti. Sasa ndio nakwambia sasa hiyo ndio tunakwambia sasa hiyo ndio level ya player wa timu kama Arsenal.
Bruno kwa timu yoyote.
Si uniambie Eze hiyo ndio level ya player timu ya Arsenal. Unaona vile City walikuwa na Kevin De Bruyne. Kuna time wakati wa Ferguson na Wenger ndiye amkuwa amebeba ligi, lakini tungetaja quality players in Arsenal. Kulikuwa na watu wanahesabika. Unasema yenyewe Arsenal wako na players. Saa hii sasa
Uoni Eze akivaa hiyo kiatu ya Mesut Ozil.
Haizi vaa bana, Eze akaribia Ozil hata kidogo. Hata kidogo, hata ile tu ile key akaribia. Eze akaribia hapo hata dakika moja.
Eze hawezi vaa kiatu ya Mesut Ozil.
Eze is a good player. Unajua unaona Eze akienda City. Huyo Eze akienda City, haizi kata kiti. That is how bad Eze is. In short, kama uelewi kitu sana nakwambia, Eze haizi kata kiti. Haezi. Wakiwekwa hivi waanze, Eze atakaa chini.
Maybe aeke kiti nani?
Hiyo ndio kitu iko hapo.
Xavi Simons.
Foden. Xavi Simons zote na bro, Eze haizi weka Cherki chini. Hiyo ni ukweli iko. So nikikwambia msako chini, msako chini.
Na hata nakwambia anaweza kosa hata kuweka nani kiti by the way.
Huyu msee anafaa kuwa second choice Arsenal.
Morgan Gibbs White by the way.
Hata Morgan Gibbs, bro, Morgan Gibbs White ni player bro. Gibbs White ni player bro. Unaona Eze, to be honest, Eze anafaa kuwa second choice Arsenal. Kunafaa kuwa na a very little number one first choice Arsenal player. Mtu kama sasa mtuseme mchukue mtu kama Gibbs White. Huyo ndiye akuwa na lead ni striking. Huyo jamaa ndiye anakaa kama number 10. Hata heri basi mlete Chris Wood basi akuwe hapo kwa Gyökeres.
Chris Wood mwenye anajivuta na miaka imeenda.
Anajivuta na mnategemea cross. Huyo msee alifunga bao 20 kwa mwisho nyinyi
Mtu mwenye last season yeye ndio last season alifunga bao ngapi?
Jamaa anasema nini bana? Alipiga bao 20.
Chris Wood bana ni mzee bana.
Last season a man with experience
Alipiga 20
Na
knows how to do things more better.
Knows how to do things more better.
Na hata hizi kimbia. Sasa Chris Wood tunamleta hiyo
Ni sawa, akimbia, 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 sawa.
Wewe jiulize nani
afanye nini? Arteta anataka kila mtu ukuwa yani involvement kwa mpira saa zote, off the ball na on the ball.
Nani na ni mzee?
Chris Wood hawezi fit kwa tactic ya Arteta.
Huyu Dan Burn.
Dan
Dan Burn ni mzee.
Unajua kuna maplayer sawa, anaweza kuwa mdeadly lakini hawezi fit kwa tactic ya Arteta. Huyo Chris Wood anajivuta.
Ni sawa. Okay.
Hawezi.
Uko na point. Okay, sawa.
Haizi fit defensively tuseme hivyo, lakini offensively ako ameshinda kila mtu hapo Arsenal mpaka bench. Ameshinda kila mtu. Hiyo huyo jamaa ni mzee. Unaona huyu jamaa by the way, unaona Arsenal wangesign huyu Morgan Gibbs White, si ndio? Alafu pale kwa wing hata huyu Ismaila Sarr angefanya much better kuliko
Labda uniambie Ismaila Sarr.
Sarr angekuja apige wing. Ndio msee ako na pace.
Sasa huyu jamaa anasema hiyo 1-0 against Newcastle si convincing kama Arteta anaweza beba ligi.
So, asipige tena. Akuja apige Sarr. Si convincing.
Si convincing.
Hiyo kitu si
So Arteta anafaa afanye akona kazi kubwa bado ya kufanya.
Unajua mimi sasa nakwambia this is the time ya kuwa ruthless.
There's so much to do. Na unajua shida ni there's so much to do. Na wacha hivyo hatujataja UEFA.
This is the time ya kuwa ruthless.
Hatujasema mmeenda first leg na Atletico.
Unajua kenye inanitia wasiwasi ni labda tupoteze hii ligi na goal difference.
Hajamuenda.
Unajua
Alafu sasa tena issue ni West Ham wako national away na West Ham ni wako relegation.
Mimi nimeambia huyu jamaa.
Wanapigania relegation Na timu ambayo iko kwa relegation.
Nilishaambia mkosti hivi. Unaona West Ham, Nuno Espirito Santo na hiyo Arsenal. Buda, hiyo defense ya Nuno huwezi unlock hata na kona. Ya Nuno sasa wachana sasa na kuiunlock. Hata kona ita.
Man U hapo mahali draw. Man City walienda hapo draw.
Hapo Nuno huwezi pata. Kwa Nuno. Kwa Nuno huwezi pata bana.
Walienda hapo draw. Nyumbani.
Kwa Nuno ubahatishi. Ni either unampiga ama umpigi. Hivyo. Na huyo jamaa sasa by the way hiyo ndio game yenye inaweza mpotezea ligi hata.
Hiyo.
Na huyo jamaa anaweza lima Arsenal.
Huyo jamaa
Huyo jamaa atalima Arsenal. Na kwanza mko home, mko kwake. Hiyo ni kichapo.
mko kwake nyumbani.
Hiyo ni kichapo.
Ndio maana nakwambia timu ambayo ni kwa relegation ni mbaya.
Hiyo Nuno Espirito ni kichapo.
Ni mbaya because they have na something to lose. Na nyinyi pia mko something to lose.
Nuno
Itakuwa game ya intense.
So itakuwa very tight game.
Hakuna intense, itakuwa ni a loss for Arsenal. Na unajua tena wacha hata nikukumbushe, ulilose against Southampton. Unajua sasa tukiongelea form ya saa hii ya Arsenal. Wacha hata nikukumbushe, ulilose against Southampton, ukalose against Bournemouth, ukalose against Manchester City na ukadraw na Sporting Emirates.
Emirates. Na hata jana hiyo kupiga Newcastle, hiyo game ilikuwa ishe draw. Unaona hiyo game ilikuwa draw. Sasa ndio.